Kukamilika kwa uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee kulifungua ukurasa mpya wa malalamishi. Wagombezi wakijiwasilisha pamoja na mashabiki wao katika makao makuu ya chama hiki kwa shughuli ya kusikizwa kwa kesi zao. Katika eneo bunge la Starehe hapa jijini Nairobi, mbunge Maina Kamanda akisisitiza kuwa aliibuka mshindi na kumshutumu katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju kwa kujaribu kugeuza ushindi wake umwelekee mpinzani wake Charles Kanyi almaarufu Jaguar, ambaye pia anadai kuwa mshindi.
Tuju awachane na siasa ya Starehe na amuondoe mtu anaitwa Makadwelo ambaye alikuwa ambassador. Yeye ni kuokota na okota pesa hapa, na yeye ana jama, na tutakuja kumfuruga hapa kwa sababu tunajua jama yake ile anafanya hapa.
What I'm not going to accept is the recounting of the votes kwa sababu they were tampered with. Kwa sababu kama tukiwa Jamhuri, there was one returning officer walitikia kufungua box, lying to us that one of the POs aliingiza the final result kwa box.
Uamuzi wa kesi ya wawili hao unatarajiwa kutolewa hapo kesho saa 11 jioni. Kwa upande wake, bodi ya malalamishi inashikilia kuwa baada ya maamuzi ya kesi 107 kati ya 500 zilizowasilishwa, uchaguzi utarudiwa katika kituo kimoja katika eneo bunge la Ainabkoi.
Not the constituency, but that one polling station, and we clearly indicated that the said nomination should be done not later than 3rd of May 2017.
Aidha, mwenyekiti huyu wa bodi hiyo ya malalamishi anashikilia kuwa Jubilee imefunga milango ya kuwasilishwa kwa malalamishi mapya.
However, we have stations where nominations were conducted on 30th. Those few stations are the only stations that are allowed to lodge their appeals.
Wagombezi wakiwa na maoni mbalimbali kuhusiana na utendakazi wa bodi hiyo ya malalamishi. Huku kukiwa na mamia ya kesi zinazofaa kusikizwa na kuamuliwa, muda unazidi kuyoyoma kwa chama cha Jubilee ambacho kinafaa kuchapisha na kuwasilisha majina ya wagombezi kwa IEBC katika kipindi cha siku 9 zijazo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.